Mbingu liko wazi, utavalishwa nguo. Nasema utavalishwa nguo. Narudia, utavalishwa nguo. Waliokudharau wataona umevalishwa nguo. Hautatembea uchi tena, utavalishwa nguo. Kwenye biashara yako utavalishwa nguo. Kwenye maisha yako utavalishwa nguo. Umedharauliwa kutosha kwenye familia, utavalishwa nguo. Ndoto yako itafanya uvalishwe nguo. Ndoto yako itafanya uvalishwe nguo. Leo utavalishwa nguo. Nasema utavalishwa nguo. Maishani mwako utavalishwa nguo. Kuna watu mahali hapa umedharauliwa kwenye ndoa, umedharauliwa kwenye familia, umedharauliwa kazini, lakini leo utavalishwa nguo. Utavalishwa nguo. Sema mara tatu, amen. Uko tayari kuvalishwa nguo leo? Uko tayari kuvalishwa nguo leo? Mwenye ndoto anaendelea pole pole, lakini kwa uhakika. Pole pole, lakini kwa uhakika. Anapita kwenye mtaa wa kwanza, yuko kwa Potifa, pole pole anaelekea. Anapita kituo cha pili, wanasema labda anaweza kukataliwa, yuko gerezani tena, kumbe anaelekea. Acha. Maana yake kifo cha Lazaro ilikuwa ya heshima. Lazaro aliyefufuka hakuwa Lazaro aliyekufa. Biblia inasema watu wanamfuata Yesu sio kwa ajili ya kumwona Yesu, lakini ili wamwone akichange. Biblia nikwambie, watu watakuja hapa Bulemia, hapa Busia, sio tu wamwone Yesu anayetenda miujiza, lakini watatafuta wakuone na wewe uliyetendewa miujiza. Sema I am a testimony. Sio tu nina ushuhuda, lakini wewe ni ushuhuda. Sema tena I am a testimony. Sema I am a living testimony. Wewe kabla ushuhudie hapa, kabla ushuhudie, ukisimama tu watu wameshaona ushuhuda. Kama ni wewe sema amen. Kama ni wewe sema amen. Kabla ushuhudie, walisema hauwezi kuolewa, lakini ukishasimama na Mr. Amekati kweli kweli, watu wataona ushuhuda. Ninakutangazia uwe ushuhuda kabla ya kushuhudia. Uwe ushuhuda kabla ya kushuhudia. Uwe ushuhuda kabla ya kushuhudia. Nilikuwa nasema kuna mateso mengine ni ya heshima. Yusufu asingepelekwa pale gerezani, asingefika ikulu, kwa sababu akwenda gerezani ya majambazi, akwenda gereza ya wezi, alienda kwenye gereza, kwenye room ya